من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه.
اللهم صل وسلم.
واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallu ala alhabibi Muhammad. Bado watu wanyonge kabisa anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuonyeshi uchangamfu na umma. Dunia nzima sasa hivi wanahangaika na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tutoe sauti katika uwanja huu wa msikiti wa Mtoro hadi habari zipatikane huko nje ya mji kuwa leo anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa hivi Madrasatul Rishad ambayo itatusomea kaswida, kila ambaye anapewa nafasi tunamuomba afanye mambo bil mukhtasar, kwani shughuli yetu tunataka iwe fupi na iwe katika raha ambayo kwamba ipo kati kwa kati. Madrasatul Rishad, sallallahu ala Muhammad.
جسد تمكنت حب أحمد فيه تالله أن الأرض لا تبلي. أوكيف يأكله تراب وحبه، أوكيف يأكله تراب وحبه، في قلبهم في قلبهم في قلبهم في قلبه ومديحه في جسد.
بالحبيب محمد.
Allah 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 Allah. إن الهيام إن الهيام لحبه يرضي، إن الهيام لحبه يرضي. أكثر عليه، أكثر عليه من الصلاة فإنها هي نور قبرك عندما تهويه. عبد توسل بالنبي، عبد توسل بالنبي وآله فبحبهم يا رب لا تخزيه.
Bado watu wa Bakhil wa kutoa sauti kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tunyanyue sauti zetu anapotajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunatakiwa tuwe watulivu ili tupate kalima ya Al-Habib As-Said Muhdhar Khitami. Al-Habib kwa mahaba yake amekuja tu leo hapa kututimira waumini wa msikiti wa Mtoro, lakini ni ugeni wa Mheshimiwa Mufti Tanzania kwa kwenda Ruangwa kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Al-Habib, tunakuomba utabaruk ili upate kuwahi safari ya kwenda Ruangwa. Waislamu wako tayari kukusikiliza. Karib Al-Habib. Tafadhal Al-Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka tahiyati wa awsa'iha ala hadha al-abd alladhi waffa bihaqqi al-ubudiyah wa baraza fiha fi khal'ati al-kamal wa qama bihaqqi ar-rububiyyati fi mawatin al-khidmati lillah wa aqbala alayhi ghayat al-iqbal. Maashara al-hadirin, kwa amri ya wasimamizi na kamati endelezi ya maulidi haya, nimesimama hapa kufuata amri yao mbele ya wanazuoni, mbele ya mashekhe mbalimbali, mbele ya watu ambao kwamba wana khibra kubwa sana. Lakini imtithalul amr khairu min sulukil adab, kufuata amri ni bora kule kutunga, kwa sababu Yule alikupa amri hujui ameona nini. Mtume asema ittaqu fahrasatal mu'min, iogope, iche fahrasa ya mu'min, fa innahu yanzuru binurillah, yeye aangalia kwa maono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimesimama hapa mahali pakubwa sana, mahali ambapo kwamba hakukusudiwa mtu yoyote isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jalsa ambayo kwamba takatifu, na kila kitu ambacho kwamba kimefungamana na Mtume hupata utakatifu. Masahaba walikuwa ni wakubwa sana, si kwa sababu ya lolote, ni kwa sababu walikuwa karibu na Mtume. Ndio Mtume akasema khairul quruni qarni, bora ya zama ni zile zama zangu, wale watu waliokaa na mimi wakaniona. Masahaba hawajawa ni wajuzi sana kushinda tabiina. Tabiina na tabi tabiina kulikuwa wanazuoni wengi wakubwa, lakini hawafiki chembe ya masahaba, kwa sababu masahaba walikuwa karibu na Mtume. Mahali popote pale, mahala ambapo kwamba akikanyaga sana Mtume, pale mahali ambapo kwamba akisujudu sana Mtume, basi pale ni sehemu ambayo kwamba ni takatifu kuliko mahali popote. Ndiyo Mtume akasema ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadhil janna, baina ya kaburi yangu na mimbari yangu ni rawdatun min riyadhil janna, ni sehemu katika sehemu ya peponi. Ni nini pale mahali? Karibu pale mahali ni kwamba alikikanyaga Mtume na akifanyia ibada, kukawa ni mahali ambapo kwamba hapana mfano yake. Hakuna mahali popote ulimwenguni patakatifu kama pale. Ibnul Qayyim asema pale alipozikwa Mtume ni bora kushinda arshi na kursi, kwa sababu kwenye arshi imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pale amezikwa yeye. Kwa hivyo, kwa vipimo namna hivyo, ndio utaona ule uzito wa mahali ambapo kwamba atajwa Mtume. Huwa mahali pale ni pengine kabisa, watu wale huwa ni wengine kabisa, kwa sababu atajwa kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Na mapenzi ya Mtume, tutasoma aya mbili tatu kuonesha umuhimu wa vitu kama hivi, wa jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani yake takatifu kwamba walaqad arsalna Musa biayatina, tulimtumiliza Musa kwa aya zetu. Tulimtumiliza kwa nini? An akhrij qaumaka, uwatowe watu wako, minadhulumati ila nur,